Ndugu zangu, tumefika kwenye eneo ya kiwanja hapa. Hii ni barabara ya mtaa kama unaona, inaenda mpaka hapo, inakutana barabara nyingine inaenda hapo. Manyumba kama unaona ya watu wamejenga, ile pale jumba lingine kubwa kabisa hapa, na stendi ni hapo dakika 3 kutoka hapa mpaka stendi ni karibu sana. Alafu pembeni hapa kuna watu wengine wanashusha majengo yao. Eneo letu jamani linaanzia hapa. Ehe, linaanzia hapa mpaka kule mwisho kule. Nitahesabu miguu kuanzia hapa mpaka huko tunapoenda tujue ni miguu mingapi. Nianzie hapa eh? Haya, poa, naanza hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Jamani, eneo lina miguu 47. Nadhani mmeliona. Na huku
Kwa hivi hapo.
miguu 47 ambayo tumepiga hiyo kwa nani, alafu tunakuja kwa hivi, si ndio eh? Kwa huku mingine. Haya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Jamani, miguu 47 kwa 33. Eneo kama mnaliona hili hapa. Na tukienda kwa kule sinaishia hapa, ambayo inaishia wapi?
Sasa kuanzia mwanzo pale au hapa tunapitia kati.
37 kwa 40 na 40 na ngapi hapo tumepata?
Sisi tupite masabu hapo 33.
Hapa 33 kule kwa 47, ambayo tunaanzia wapi? Kwenye hiyo beacon hii hapa, si ndio?
Tunaanzia hapa
Jiwe letu hili hapa, si ndio? Mpaka kwenye nani? Mpaka kule, mpaka kwenye ule mchikichi kule, si ndio?
Mpaka kwenye ule mchikichi.
Wewe naanza kuhesabu sasa kuanzia hapa
Rudi kwa ndani kidogo mradi upate.
nipate usawa kwa pembeni Tupite hapa eh.
Pita hata kwenye minazi kwa ndani.
Haya, sawa jamani, tunaanza tena kuhesabu sehemu nyingine ambayo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42.
Sasa 41 kwa sababu barabara
Tuseme 41 kwa sababu ya barabara hii hapa ya mtaa. Tuseme 41. Jamani, eneo letu hili hapa jamani, mwenyewe anauza 9. Limezungukwa na nyumba nyingi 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 sana.
9 milioni
Kama unaona hapo nyumba ya jirani hii hapo ishajengwa hapo, umeme ishavutwa, kila kitu hapo kipo, kila kitu hapo.
ulipo
Barabara kubwa iko hapo mbele. Ukitoka kwenye ile nyumba unaona ile pale, afu pale kuna barabara kubwa. Kwa hiyo hii sehemu ni kubwa kubwa kubwa, mwenyewe anataka 9 kamili. Kama unaona kule pembeni pia kuna nyumba nyingine ile kule imewekwa na Azam, kwa full tu kuangalia masuala ya mpira nini, unaona nyumba nyingine ile pale. Kweli ni eneo moja zuri zuri kabisa, na huku mvua inanyesha, lakini maeneo naona yako vizuri, yako fresh kabisa. Kwa jamani, hela yenu tu. Hapa mwenyewe anataka 9 kamili. Hamna udalali, hamna chochote. Mwenye ile eneo ndo mwenye nyumba ile pale, ana matatizo, anauza eneo lake. Kwa hiyo hapa bila udalali, bila chochote, mwenyewe anataka 9 jamani. Nadhani eneo mmeliona ni zuri kabisa. Tumefika kwenye kiwanja hapa, kama unaona barabara kubwa ile pale, ile barabara kubwa ya Omboza, ina maana stendi hapo na stendi ni karibu tu dakika 2 utakuwa ushafika na stendi. Kwa hiyo eneo letu ni hili hapa, tunaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Eneo jamani hapa ni 34. Kuanzia hapa ambapo nipo hapa mpaka kule ambapo amesimama yule mzee, na eneo naliona hili liko barabarani, yani barabara kubwa hii hapa, eneo hili hapa. Kwa maana hapa ni 34, 34. Kwa kushuka chini napo jamani, eneo hili unaliona huku tumepata 34.
sehemu nzuri
Tuje tushuke chini tujue ni kuanzia mpaka wapi.
Kaa mpaka Kaa mpaka ni.
Hapa nita nani? Ngoja nikae hapa pale ambayo itakuwa ni vizuri mimi kushuka pia chini.
Sasa ngoja mimi niende kwenye mwisho.
Nenda mpaka mwisho wa mpaka. Itakuwa ngapi? Ngoja niendelee kuonesha eneo jinsi lilivyo hapa. Eneo zuri jamani, ni hot. Kama una mwenyewe kapanda zake ndizi. Huku lina 34. Barabara kubwa unaona ile pale watu wanapita ile pale barabara kubwa. Kwa hiyo ni eneo moja zuri zuri, liko barabarani kabisa. Barabara kubwa pale, ngoja nashuka chini. Na maana nimetoka kuhesabu kuanzia huku mpaka huku, nashuka sasa chini huku. Hapo ndio mwisho wa mpaka. Huo mnazi uko nje au ndani? Kuna mwembe ule pale, kuna migomba hii, kuna ule pale muese ule, kuna migomba mingi. Mwenyewe hapa amepanga panda, amekaweka minazi. Ni eneo kubwa hivi. Hapa ni 34. Huku chini ngoja tuangalie ni ngapi. Mwisho hapo eh? Kwa nishuke hapa. Ngoja nishuke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Hapa 26. Afu nguzo ya umeme hii hapo jamani. Nguzo ya umeme iko ndani ya uwanja wako. Ina maana umeme ukichukua tu hapa, umeme unaweka hapa. Kwa ina maana kule 37, 34, huku 26.
34 na 6.
34, 26. Jamani, hii kiwanja ni 34 kwa 26. Ni kiwanja kimoja kizuri, eneo hoti sana. Umeona barabara kubwa ile pale na stendi ni hapo mbele tu. Uzuri nguzo ya umeme ile pale. Hapo kuna umeme hapo tayari, nguzo nyingine ile pale tena umeme. Na barabara kubwa kama unaiona pale, pikipiki kibao zinapita huko. Ile eneo kunaitwa Homboza.
Homboza Kuu.
Homboza Kuu. Na ofa ya ile eneo jamani hapa ni 6.
Milioni 6.
Mwenye anauza 6 hapa ile eneo. Kwa ina maana wewe kama ukihitaji niambie, Fabi nakuja kulichukua ile eneo. Ni hoti hoti hoti, liko nzuri. Ofa yake mwenyewe anasema 6. Kwa ina maana ukija hapa maongezi hapo mwenyewe, kama unamuona yule pale mwenye kibarakashi yule ndo mwenye ile eneo, nyumba yake ile pale. Kwa ina maana hapa ukija unaongea naye mwenyewe na kuunganisha, unaongea naye mwenyewe hapa naongea kwa sika kidogo asinisikie, lakini ukija hapa na kuunganisha na mwenyewe unaongea naye, nyumba yake ile pale, eneo lake ile hapa analiuza kwa sababu tu ana changamoto, ndio maana ameamua aliuze eneo lake. Kwa hiyo mwenyewe ameanzia 6. Kwa hiyo ukija hapa unaweza akakupunguza kwa sababu ni mtu mwenye changamoto. Kwa hiyo ina maana anaweza akakupunguza ukaongea naye akapungua kabisa, akashusha. Ni eneo zuri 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 kabisa. Kwa hiyo ni 34, huku ni 20, 27, 26 I think. Kwa hiyo jamani, watazamaji wa DTV, eneo zuri, liko hoti, liko vizuri kabisa. Kwa unaliona limezungukwa na miembe, limezungukwa nini hili hapa. Barabara kubwa ile pale mnaiona. Sehemu limetulia, ni tambarare. Yaani ni sehemu ambayo leo, kesho na kesho kutwa ukiweka frame zako hapa inakuwa ni eneo zuri zuri zaidi na limependeza kabisa. Ndugu zangu, eneo kama unaliona hili hapa ni 45. Hili eneo ni 45. Unaliona hii hapa kule mpaka kule mbele kote ni 45. Hili eneo unaliona ni zuri kabisa, unaliona hili imekaa zuri kabisa hili eneo. Lote hili ni 45. Unaliona hili eneo linaanzia hapa, linaanzia pale kwenye ile fence, linakuja ili eneo mpaka hapa kote huku. Linaenda ili eneo, linakuja mpaka huku. Umeona ili eneo lote hili linakuja mpaka hapa, linaenda linakuja ili eneo mpaka huku kote huku. Lote ni eneo moja ili unaliona mpaka kule, lote ni eneo moja ili. Na ili eneo jamani liko baharini huku. Sehemu ya bahari unaliona ili eneo ni zuri, ni zuri kabisa. Na mwenyewe analiuza milioni 25. Unaliona ili mwisho wa kwenye ile nguzo ambayo iko pale. Unaliona ili eneo linakuja mpaka huku kote huku, linakuja huku kote. Unasikia upepo huu ni baharini huku. Nadhani nitakuonesha bahari ilipo lote ili unaliona ili eneo kote huku kwenye hiyo fence hilo yote. Urefu huku ni 45. Ili eneo bado linaenda lote, linakuja mpaka huku, linakuja mpaka huku. Uzuri wa ili eneo jamani limepimwa.
Na lina hati. Linakuja mpaka hapa. Hapo ndo mwisho. Na hii hapo kuanzia hapo ni barabara ya mtaa. Ili lote lina barabara ya mtaa. Linakuja mpaka huku, nikuoneshe barabara nyingine tena ya mtaa mpaka huku. Eneo ni zuri kabisa, na nimesahau kukuonesha bahari ile kule. Kule kuna bahari kule, ukiona kwenye ufuka hiyo mti bahari. Huku maeneo ni ya Kigamboni huku. Kama unaona karibu yake yule pale kajenga, na huyu mwenye ile eneo analiuza milioni 25. Mwenye ile eneo na hati ipo. Ukitaka kununua ile eneo unalipata kabisa. Ni sehemu nzuri, ni Kigamboni huku. Sehemu imetulia, ni nzuri kabisa. Na mwenyewe anauza milioni 25. Barabara nyingine ile unaiona ya mtaa ile pale, na eneo limepimwa liko vizuri kabisa. Eneo ni zuri, ni zuri kabisa. Kama unaliona majani yake yamestawi. Sehemu kupo vizuri. Naona barabara hii hapa ya mtaa. Eneo mengine yale pale unaona namzunguka pale, kila kitu kupo sehemu nzuri kabisa. Kwa mtazamaji wa DTV, ukilitaka ile eneo unafika huko unapaona sehemu iko nzuri, imestaradadi, iko vizuri kabisa. Ile linaanzia hapa, linaenda mpaka kwa mzee kule alipo. Kuanzia hapa, ngoja nianze kuwatembeza. Hiki kibanda kipo ndani ya hili eneo, ambao ni kuanzia hapa nianze kuhesabu miguu: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27. Naishia hapa, si ndio? Hapa 27. Tunakuja tena hivi, si ndio? Mpaka wapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 22 23 24. Narudi hivi 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49.
Pale ile na nguzo.
Na nguzo ile pale, si ndio? Kwa hiyo ina maana kule kuna ngapi tulipata mara kwanza? Kule tulipata 21, si ndio? Hapa 45. 21 kwa 45 kwa huku, ambao kwa huku sasa ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 8 19 20 21 22. Haya, 22 kwa 45. Kiwanja jamani hiki hapa, kuanzia hapa mpaka hapa, na kina hati na hii hapo ina banda kile pale katikati kadogo. Ni kiwanja kizuri, jirani yako ni gorofa. Bahari jirani yako mwingine tena huyu hapa, nyumba unaiona hii hapa ya kisasa nzuri kabisa. Bahari iko hapo mbele. Maeneo haya jamani yametulia. Ukipata maeneo kama haya unatulia, una pesa yako, unatulia zako, unapata sehemu nzuri, umekaa zako. Maisha yanaenda. Na mradi ule pale, nadhani watu ambao wanamuona ule mradi wanaujua mradi ule ambao serikali waliostopisha hivi karibuni, lakini sasa hivi washapata nani mwekezaji, mradi unaendelea. Kuna maana kiwanja kipo vizuri, huku ni Kigamboni, bahari ukikaa hapa na bahari unaiona kabisa, iko sehemu ambayo ni upepo mwingi sana. Na huku panaitwaje? Panaitwaje huku? Dege. Dege panaitwa Dege. Ni Dege Kigamboni huku Dege. Ni sehemu.